Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula ameagiza kuchukuliwa hatua kali za kisheria watu 24 ambao wamebainika kuwa ni vinara wa mtandao wa utapeli wa ardhi katika shamba la Mitamba lililopo kata ya Pangani wilayani Kibaha mkoani Pwani, ambalo ni eneo halali la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa kwa ajili ya kupokea ripoti ya uchunguzi kutoka kwa kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza kwa kina kikundi cha wavamizi ambao wameuziwa maeneo kinyemela na matapeli na kuwapatia kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 900 kinyume cha sheria na taratibu.
Kwa hatua ambazo zimetajwa na hasa kwa wale vinara 24 waliojipatia pesa milioni 959,390,000, hao tunakukabidhi kwako uwapate na washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nitakukabidhi taarifa ambayo imeainisha aina za changamoto na migogoro iliyopo, namna hawa watu walivyoingia hapa ndani, na kila ambalo sheria ambayo imevunjwa imetajwa humu, kila wahusika wametajwa humu, ili sasa kwa mamlaka yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaanza kuchukua hatua taratibu kwa mujibu wa miongozo ulionayo mwenyewe na namna utakavyoona inafaa.
Naye Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amebainisha kuwa awali, baada ya changamoto ya wananchi kufanya uvamizi, wizara yake iliamua kutenga eneo la hekta 2963 na kuipa halmashauri ya Kibaha mji ili waweze kulipanga kwa ajili ya wananchi. Hivyo hatavumilia kuona mtu anavamia tena eneo lililobaki la hekta 1037.
Na watu wamevamia hata kile kipande tulichosema kibaki, si mmesikia hapa jamani? Sasa nikija na fimbo mtanilaumu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile eneo letu lililobaki, ukikuta mtu humo, fanya lolote utakaloweza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameahidi kuifanyia kazi ripoti hiyo ambayo amekabidhiwa na waziri wa ardhi na atawawajibisha wale wote waliohusika na utapeli huo.
Nimepokea ripoti hiyo, ni kuahidi tu tutatenda haki, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nitende haki. Hakuna atakayeonewa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie yote ni saizi yangu, yako ndani ya uwezo wangu, hakuna yanayonishinda. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, tutatekeleza sheria, tutaifanya, tutahakikisha mkoa huu unakuwa salama, hakuna tena wanaoleta migogoro ya ardhi, tutahakikisha haki inatendeka.
Mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza sakata la mgogoro huo amesema serikali ilichukua eneo hilo kutoka kwa wananchi mwaka 1988 na kuwalipa fidia zao, lakini baadaye kukaibuka wimbi la wavamizi.
Uhalisia kuna watu wachache ambao kwenye taarifa utakuja ipitia ukaiona hawafiki 24 ambao walikuwa vinara wavamizi, wameuza maeneo, wamejikusanyia karibu milioni 900. Unakuta mtu mmoja na milioni 88, eneo sio la kwake.
Mtandao wa utapeli wa ardhi umekuwa chanzo cha migogoro mingi katika jamii, huku wengine wakilazimika kuacha makazi yao baada ya mhusika halali kujulikana na kuwaacha katika hali ngumu za maisha. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.